Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ndugu watazamaji, karibuni tena katika kipindi chenu pendwa cha Imam's Panel, kipindi ambacho kinakuleteeni mada mbalimbali, na leo hii mezani kwangu tuna mada ya mahusiano ya kijinsia. Tuna mada ya mahusiano ya kijinsia na nilionao hapa ni Imam Yahya Sufyan kutoka Masjid Baitul Muqaddas ambayo iko Ubungo Kibo, lakini pia na Imam Ibrahim Ali kutoka Masjid Jamia iliyoko Chamazi. Mwenyekiti na mwongozaji wa mjadala huu ni Imam Suleiman bin Dawood kutoka Masjid Taqwa ya Mwananyamala. Kwa hiyo karibuni katika mada yetu hii ya mahusiano. Kwa nini mada hii? Kwa sababu kuna mambo yamefika hatua leo tunayaona kama yamekuwa ni jambo la kawaida. Swala zima la mahusiano, utakuta baba, mama wana watoto wao, mtu anamleta mwenzake, unamtambulisha, huyu ni rafiki yangu, pengine mpenzi wangu, tunajaribishana vitu mfano wa hivyo. Sasa haya mambo mtu yaangalie katika sura ile ya kijamii, lakini pia tuuseme na tuone Uislamu unasemaje juu ya suala zima hili la mahusiano. Na tunayajadili haya tukiwa katika kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao una mafunzo na tuko ndani ya gereji. Tunataraji kwamba kwa mafunzo haya, kwa nasaha hizi, baada ya kutoka hapo, kila mmoja kwa sasa hivi ameachana na mwenza wake kwa sababu pengine ya kipindi hichi cha utukufu wa mwezi wa Ramadhani, lakini baada ya hapo tunataraji watu kupitia mada hizi watajifunza na watachukua hadhari kwa kuishi kwa kuchunga mipaka ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nimkaribishe Imam Yahya Sufyan aweze kutufungulia hili suala la mahusiano. Tunaposema mahusiano, ile maana ya mahusiano ya jinsia ni nini? Karibu Imam.
Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtukufu wa daraja ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuafikisha kukutana tena katika sehemu hii ya kutaka kukumbushana mawili matatu yahusuyo dini yetu ya Uislamu, lakini pia kwa jamii kwa ujumla, hasa tukizingatia tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao mwezi huu ni mwezi wenye baraka na kheri nyingi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Walillahi alhamdu. Sheikh Suleiman, umeniuliza suala la mahusiano ya kijinsia ni nini? Kwa kusema ule ukweli, suala hili ni pana sana. Tunapozungumza mahusiano ya kijinsia, mahusiano ni somo lenyewe peke yake, lakini pia kijinsia nalo ni somo lenyewe peke yake. Lakini tu kwa sababu umelichanganya mahala pamoja, basi itabidi tulipeleke hivyo hivyo, kwa maana mahusiano ya kijinsia. Jinsia ni dhana ambayo hutumika katika kuelezea mahusiano ya kijamii yaliyojengeka katika mwanamme na mwanamke.
No.
Mwanamme na mwanamke. Mahusiano hayo yakiwa na maana gani? Mahusiano ya uhusiano wa kijinsia kati ya mwanamume na mwanamke. Jinsia ni mahusiano ambayo yanakuwa ni mahusiano ambayo ni ile hali yenyewe. Jinsia ni ile hali ya kuwa mtu wa kiume, kwa maana mwanamme huyu tunasema ni jinsia moja, na tukisema mwanamke naye ni jinsia.
Sawa, ile kuwa mwanaume ni jinsia ya kiume, jinsia ya kiume na jinsia ya kike.
Kuwa mwanamme hii ni jinsia, jinsia ya kiume na jinsia ya kike.
Okay.
Kwa hiyo tunapochanganya sasa jinsia mbili, tumepata sasa jinsia ya mwanamme na jinsia ya mwanamke.
Mbili hizi na jinsia ya mwanamke.
Sasa bado yale mahusiano sasa, kwa maana mahusiano, kuna mahusiano ambayo sasa itabidi yaweze kupatikana. Inawezekana wakawa hivyo lakini hawana mahusiano. Lakini inawezekana wakawa hivyo lakini wana mahusiano.
Sasa ndio huo sasa tunaozungumzia mahusiano ya jinsia baina ya mwanamke na mwanamume, baina ya mwanamume kwa mwanamke, baina ya mwanamume kwa mwanamume, ikiwa ni baina ya mwanamke kwa mwanamke, basi haya watu siku hizi ndio wanaita mapenzi.
Baina ya
Unaona, wanaita mapenzi. Lakini mapenzi haya ni mapenzi gani sasa? Ya uhusiano huu utakuwa haufai, uhusiano huu utakuwa haufai kwa sababu itakuwa wameingia katika yale makatazo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataza. Hata huo uhusiano ambao hautakuwa na maana. Unatakiwa uhusiano wenye maana, uhusiano ambao labda wa kibiashara, uhusiano ambao labda kwa ajili tu ya kusalimiana, kusalimiana kwa salama, lakini sio kusalimiana pia kusikokuwa na salama, sababu imefikia kipindi mtu anaweza hata kumsalimia mtu mwanamke, lakini wakati anamsalimia kumbe na kitu anachokihitaji.
naam, naam.
Kwa hiyo ndio maana hata Uislamu ukaweka kwamba mwanamke unaweza ukamsalimia, lakini anaweza akaamua aitikie salamu na asiitikie salamu. Kwa nini? Kwa sababu inawezekana ile sauti yake tu akiitoa tu itakuwa tayari sababu huyu mwanamume mjinga mgonjwa akaumia, ikawa ni sababu ya tashwishi, mahusiano yatakuwa mabaya. Kwa hiyo akijichunga hivyo tayari Uislamu unamkataza kwamba asiweze kuitikia kutokana na hali halisi, anaangalia yale mazingira. Kwa hiyo hayo mahusiano hayo tunayoyazungumza ni mahusiano ambayo yanahitajika yawe ni ya kisheria, mahusiano ambayo ni ya halali baina ya mume na mke, ikiwa watakuwa ni wachumba wanataka kuoana. Pia bado Uislamu umeweka njia, lazima uhusiano huo mkutano huo wa kukutana pawepo na mtu maalumu ambaye ni ajnabi, ambaye ni nani? Maharimu. Maharimu kwa maana yule ambaye anaweza akazuia kusije kukatokea athari mbaya pale
Ya, kwa hiyo umesema maana ya mahusiano na jinsia.
na jinsia. Ndio
Kwa maana tunaposema jinsia kwanza tuna jinsia mbili zilizo tofauti na zinahusiana kwa zile sifa za kijinsia zao.
sawa, yeah,
Hii ndio inakuja ile maana ya mahusiano ambayo tunaizungumza hapa, wanaita girlfriend na boyfriend, ambayo ni maarufu sana.
mahusiano sawa, boyfriend sawa, maarufu sana sawa, yeah.
Huyu ni boyfriend wangu, huyu ni girlfriend wangu.
Yeah, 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 yeah.
Inakuwa katika sura ya namna hiyo. Labda Imamu Ibrahim, kuna ziada yoyote kwenye swala hili la maana ya mahusiano haya? Tunaposema mahusiano ya kijinsia kuna maana gani?
Naam. Alhamdulillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Allah ashukuriwe, maanake ni katika majambo ambayo yenyewe ni majambo adhimu sana, alafu pia tunayajadili alhamdulillah katika kipindi adhimu. Lakini kunukuu Sheikh Suleiman, tunatarajia watu wachukue kwamba wachukue mafunzo, kwa sababu tupo ndani ya mwezi wa mafunzo.
Naam.
Basi na haya mafunzo ambayo yanatolewa, basi angalau watu tukitoka nje ya Ramadhani kuwe na kajitofauti fulani hivi. Allah atuongoze katika hilo.
Allahumma amin.
Naam, Sheikh wangu hapa Imam Yahya amezungumza kiundani zaidi kuhusiana na swala zima la mahusiano ya kijinsia. Lakini mimi nataka nijaribu kusimama nje nje huku katika kujaribu kuangalia maana ambazo pengine ni nini mahusiano ya kijinsia kwanza kabisa, kabla hatujaingia ndani na kupata faida ambazo Sheikh Yahya amekwenda na amezigusa. Mahusiano ya kijinsia ni ile hali ya kujenga maungano, yani kujenga muungano na mafungamano kati ya jinsia moja na nyingine. Na kiunganishi kikuu katika mahusiano haya ni zile hisia na utashi wa kimaumbile. Wakati unakuta nembo ambayo inakaa juu sasa ya haya mahusiano au mafungamano haya, kunakuwa na nembo ya mapenzi. Yani mapenzi ndilo neno ambalo linalotengeneza nembo ya mahusiano hayo ambayo jinsia moja na kujenga mafungamano ama mahusiano, muungano na jinsia nyingine. Namaanisha ni zile jinsia ambazo Imamu ameshazitaja, jinsia ya mwanaume na jinsia na jinsia ya kike.
Na jinsia ya kike. Naam.
Kwa hiyo unakuta nje kuna hiyo nembo, lakini ukiingia ndani kuna sasa ile dhana nzima ya ushirikiano wa kimaisha kutoka katika hatua fulani kwenda katika hatua nyingine. Kwa hiyo mafungamano na mahusiano ya kijinsia ni jambo ambalo lina maana pana sana, ukiacha tu na ile nembo ambayo huyu kampenda yule, yule kampenda huyu, basi yanatajwa mapenzi. Kumbe ndani tukishaingia, baada ya mapenzi kuna majambo ambayo yanakwenda kujiri katika kutengeneza mustakabali wa nini? Mustakabali wa maisha. Kwa hiyo wakati fulani kweli mtapita katika kipindi cha mapenzi, lakini pia wakati fulani mnapita katika kipindi ambacho, yani nikizungumzia mapenzi na nazungumzia kile kipindi cha kurelax, kufurahi, kusherehekea ule uhusiano wenu. Lakini kuna wakati hayo yanakaa pembeni, kunakuwa na vitu vingine vinaingia kwa sababu muliamua kufungana na kuwa kitu kimoja.
Kitu kimoja. Sawa sawa.
Na pengine tu hili jambo la wanajinsia kuwa kitu kimoja ama kufungamana katika kuyaendea maisha ni jambo ambalo ndiyo maumbile ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amefanyaje, ameyaumba kwa wanadamu. Kwa sababu mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumza kwa kusema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, subhanalladhi khalaqal azwaja kullaha, utakasifu ni wa yule ambaye ameumba pea mbili, kullaha, kila kitu, yani kila unachokiona, kila tunachokiona Allah ameumba katika mazingira hayo, kwamba kuna pea moja na pea nyingine. Kisha akasema kwamba wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun.
Naam.
Kwa hiyo mahusiano yana mtazamo huo ya kwamba katika dalili za uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, yani dalili zinazoonyesha ukubwa wa Allah na uwezo wake na uwepo wake ni ile kuwaumba wanadamu, kuwaumbia wanadamu.
Ambayo inamaanisha ndio. Uwepo.
Anasema an khalaqa lakum, ni kule kuwaumbieni nyinyi wanaume, min anfusikum, kutoka katika nafsi zenu, yani kutoka katika jinsia ya mwanadamu, akawaumbieni azwajan, akawaumbieni pea nyingine, yani akawaumbieni wake. Lengo nini? Litaskunu ilaiha, ili mpate utulivu kutoka kwao.
Sasa ukiweka hivyo sio kwamba kwa hiyo anayetaka kutulia ni nani? Mwanaume au mwanamke hapati utulivu hapo?
Kwamba utulivu upo kwa sababu mbele inaendelea, waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, kwamba
Ehe. Mawada. Kwa hiyo nafikiri itakuwa ile azwaja ni mwenza, si ndio?
yeah,
Inaweza ikawa ya kike au ya kiume, si ndio?
au ya kiume, yeah.
Ili watu wote wahisi kwamba manake
Kila mmoja ahisi kwamba anatulia kupitia mwenzie.
ukiwazungumza kwamba wanaume wameumbiwa tu wanawake peke yake, kunakuwa na ile hisia kwamba sisi kwa hiyo kazi yetu kustarehesha tu, sisi hatuhitajiki kustarehe. Sasa na ile pia athari yake wakati mwingine inakuwa na naam, sawa sawa, shukran.
Na inakuwa sio njema sana. Naam, kwa hiyo mahusiano yapo katika mazingira kama hayo.
Okay, sawa, shukran sana. Nafikiri maana ya mahusiano nafikiri tumeiona hapa. Imam Yahya ametuonesha kuna swala la jinsia ambalo ndio linatengeneza muunganiko, lakini kingine ambacho ameongezea Imam Ibrahim ni swala lile la kujenga muungano wa mafungamano kati ya jinsia moja na nyingine, na msukumo mkubwa kuna swala zima la utashi wa mapenzi wa kimwili, ule utashi wa kimwili ambao wa kimaumbile, sawa sawa, ambayo inajenga sasa hali fulani ya kuwa na sawa sawa.
Naam. Moja na nyingine. Naam. Utashi wa kimwili. Naam. Au wa kimaumbile. Naam. Hali fulani ya kuona kwamba ana mtu anahitajia mwenzie.
Sasa hebu tuziangalie sasa aina za haya mahusiano, kwa sababu kuhusiana huko kupo na kunaweza kukawa hakuna mushkeli kuwepo, lakini tunazungumzia sasa haya mahusiano ya kuwa na boyfriend, sio mke, sawa, na girlfriend, yani wala sio mume, sio kuwa na mke au na mume, lakini tunazungumzia swala la kuwa na mvulana wako na kuwa na msichana wako ambao mna mahusiano kwa maana hii.
Naam. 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 Ndio. Naam.
Ikoje hii? Yani katika sura tu ile ya kijamii. Kwanza ile aina za mahusiano, kuna swala la jinsia tumetaja, naona tumetaja moja.
Ndio.
Vipi kuhusu jinsia nyingine? Hakuna mahusiano yanayoweka mafungamano ya jinsia moja kwa moja, mwanamke kwa mwanamke, mwanaume kwa mwanaume. Labda hii nayo kabla hatujaangalia hii nukta mbele, hakuna hii hali ambayo leo hii katika ulimwengu wetu mwanamke kuwa na mwanamke mwenzie na mmoja akajifanya dume, mwingine akajifanya jike, mwanaume kuwa na mwanaume mwenzie, mmoja akawa dume, mwingine akawa jike.
Ndio.
Hii nayo ikoje? Maana hapa tumeona ni jinsia mbili ndio inakuta tupa tafsiri ya utashi ule wa mambo ya kimwili na nini.
Naam. Ndio.
Sasa labda tuangalie hili Imam Sufyan.
Hiyo ipo kutokana na jinsi ambavyo alipokuwa akazungumza mwenzangu kwamba ukizungumza unje wake, lakini ule undani ukishakuwa tayari mahusiano yashafanyika hayo na utashi wa kiwiliwili kuipa nafasi tu, yani moyo kuupa upenyo wa kutawaliwa na sheitani, basi inafikia kipindi inapatikana Mahusiano baina ya jinsia moja, kwa maana mwanamme na mwanamke wakatamaniana na wakawa wamefika mpaka kufanza vitendo viovu vya liwati.
Ipo.
Kwa mwanamme kwa mwanamme inaitwa liwati. Ima ikiwa ni jinsia moja pia ya mwanamke na mwanamke, hiyo inaitwa musahata, musahata. Naona ambayo hiyo nayo ni mbaya sana, musahaka. Musahaka ni maingiliano baina nisai wa nisai, baina ya mwanamme na mwanamke na mwanamke, na kusagana.
Na mwanamke.
Lakini huu kwa wanaume inaitwa liwati. Ima mwanamme kwa mwanamke inaitwa azina, hiyo inaitwa zina. Kwa hivyo ili mradi hivi vinatakiwa kufahamiwa kwamba vyote ni vitu ambavyo visivyofaa.
Havifai. Naam, Sheikh, kuna ziada kwenye hili Sheikh Ibrahim?
Manake ni katika hilo la aina sasa za
Aina, tuko kwenye aina, tupo kwenye aina.
naam, kwamba aina za mahusiano. Unajua Sheikh Suleiman, tunapozungumzia aina za mahusiano, kwa sababu pale mwanzo tulitaja mahusiano katika hali ya kiujumla, maanake mule ndani lazima kunakuwa na mahusiano mema na mahusiano mabaya, mahusiano halali na mahusiano yasiyokuwa ya halali.
Naam. Sawa. Sawa.
Kwa hiyo katika hatua ya kwanza aina za mahusiano zinapasuka katika hizo pande kuu mbili, kwamba yako mahusiano yaliyokuwa halali yanayokwenda katika misingi ya kisheria, ni misingi na miongozo wa kisheria. Lakini upande wa pili unakuta kuna mahusiano yasiyokuwa ya halali. Kwa hiyo Sheikh Suleiman na watazamaji kwa ujumla, kitu ambacho ni cha msingi sana mtu kukizingatia kwamba anapoendea neno mahusiano kwa ajili ya kuhitaji kutekeleza ule utashi wa kimaumbile tuliozungumza, atambue mbele yake kuna mahusiano ya aina mbili. Yako mahusiano ya halali, lakini yako mahusiano ya haramu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaharamisha. Sasa ukija katika hii aina ya pili sasa ya haya mahusiano ya haramu, ambapo penyewe ndipo unakuja kukuta kwamba panapasuka katika aina kadhaa za hayo mahusiano katika huku upande wa mahusiano ya haramu, kwa sababu kule kwenye mwongozo, kwenye mahusiano ya halali kule kuna mahusiano ya aina moja ambayo yamekaa yako yamenyooka na kanuni zake ziko vyema kabisa. Kwa hiyo kunakuwa hakuna muingiliano, mahusiano ni ya mke na mume na kwa kufuata sheria.
Sawa, sawa.
Ukija nje ama ukija upande wa pili katika mahusiano yaliyokuwa ya haramu ambayo Allah ameyaharamisha, huku ndo unakuja kukutana na mahusiano mengi ya ajabu. Unakuja kukuta mahusiano ya jinsia moja na nyingine ambayo Sheikh pale ameshasema inaitwa ni zinaa. Lakini pia unakuja kukuta hayo mahusiano ya jinsia moja, yani ni jinsia moja lakini wenyewe pia wanatengeneza mahusiano ya kijinsia. Alafu ni ajabu, jinsia moja ila wanakuwa na mahusiano ya kijinsia.
Ni jinsia moja afu anatengeneza mahusiano ya kijinsia.
Alafu kwa sababu tu ni kwamba akili zetu zimefika mahala pagumu, ni kwamba watu wanakataa kuona kwamba mwanaume lazima apate mwanamke, wanalikataa hilo. Ila hao wanaume wanaokuja kufanya hayo mahusiano yani kuna anayeitwa mume na kuna anayeitwa mke. Sasa akili hana.
Alafu uke wenyewe.
Kwa hiyo kunakuwa na kitu cha aina kama hiyo ambacho chenyewe ndio katika hayo ambayo tunayozungumza ni mahusiano yaliyokuwa ya haramu na Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaharamisha. Kwa mujibu wa Sheikh pale ametaja kuna zinaa, kuna liwat, kuna musaha na vitu kama hivyo.
Sawa, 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 sawa.